Vipi mtazamaji wa Kariakoo Media, hapa ni moja kwa moja tukiwa makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania, nazungumzia TFF. Ikiwa leo tumekuja hapa, mtunza fedha wa klabu ya soka ya Yanga ameitwa hapa na Shirikisho la Soka Tanzania baada ya madai yao kuwa wanaidai shirikisho fedha taslim karibu milioni 200 ambazo ni za mshindi wa bingwa wa kombe la CRDB msimu wa mwaka 2023 2024. Leo TFF wamewaita hapa kujaribu kuhakiki fedha hizo ambazo wanasema kwamba wanawadai, lakini Shirikisho la Soka Tanzania TFF jana ilituma taarifa kwamba fedha hizo Yanga walishatuma barua kwamba fedha hizo zinaelekea katika ada za wachezaji. Tutakupa taarifa ambazo zote zinaendelea hapa makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania. Mtazamaji wa Kariakoo Media, taarifa tunakusogezea hapa ikiwa ndio wamekwisha toka hapa katika kikao ambacho kiliitwa na okay, tunajaribu kuzungumza nao hapa, wamekwisha wasili.
Kiingereza, Kiswahili anaelewa vizuri kabisa.
Haya,
Twende.
uko sawa Zuberi? Ndio tunakuuliza ili tuanze.
We would like to leave.
Zuberi, bado? CEO, habari ya asubuhi.
Good morning to you, sir.
I'm fine. How are you doing?
I'm fine, thank you.
We see the information yesterday that the TFF called you here. We need to hear the feedback. Have you discussed anything inside?
There's nothing to discuss. The only thing we have told them is we want our prize money. If they are saying there's any other issue, they should put it in writing. Give us an official communication. We are not going to do any tit for tat at the moment. We want our prize money, that's it.
But the information from TFF we saw, they said that we have debt here and they...
Let me ask you one question.
Yes.
When you win a trophy, does the federation say to you, you know what? We won't give you your money, but 1 year later, let's see what you did during the season, and then we do debit and credit. Where in the world? If you can give me one country where this happens, I will respond. As far as we are concerned as young Africans, you win a trophy for the purposes of integrity of the competition, integrity of everyone involved in the running of football. You give the winners their prize money, you give the runners up their prize money. Finito.
CEO, the last question, CEO.
Thank you. Good day.
We thought that we take a lot of time to discuss everything else, but it took a very short time.
Out of courtesy, we have come. But I've told you, we had written to them, by the way, 2 days ago. We've given our position to them.
Have you met the officials of TFF there?
We have met the finance people. That's whom they referred to us.
And you discussed something?
But I've just told you, sir. I've just explained.
So
Thank you.
far, what's the stand of Young Africans?
But I've just told you, all we want is our money. We won cups. Where is the prize money? Let me ask you a question. You are journalists. In your opinion, what is the prize money for the winning team?
50 million.
50 million.
Where did you get that from? Where did you receive official communication?
Anachojaribu kusema
We don't receive it.
nyinyi mnafahamu kwamba mshindi anapata shilingi ngapi?
Taarifa zinakanganya, kuna sehemu tunaona milioni 200, kuna sehemu tunaona milioni 50.
Kwa manake hamna ushahidi.
I'm asking you, did you receive any official communication?
No, we didn't receive any official communication.
So is that the way we run football? And you want us to go again on June 28th? We will have expenses to travel to Zanzibar. We have to pay bonus, inshallah. If we win the cup, how do we finance the club? How do we run football?
But CEO, have you ever
What is but? I've given you the facts. Thank you. I think I've said enough.
So what step do you take after this?
I've said enough. Everything we've said or what steps you have seen our tariff. Thank you very much. Have a good day and God bless you.
Mtazamaji wa Kariakoo Media, kama ambavyo unashuhudia, tumezungumza na CEO wa Klabu ya Young Africans, namzungumzia Andre Mtine, ametoa taarifa hapo kwamba hakuna chochote kinachoendelea na msimamo wao bado uko pale pale, hawatacheza fainali ya kombe ya CRDB mpaka pale watakapolipwa fedha zao. Kwa ambacho kimeendelea hapa makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF, Kariakoo Media, bado tuko hapa tunakuletea updates mbalimbali.